Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kukaa na watu wazima, basi kitu ambacho ninachokwambia sasa hivi utakuwa umeshawahi kukutana nacho ama utakutana nacho hivi karibuni. Wazee wa zamani wanasemaga mtu ambaye anapenda kuongea mara nyingi huwa ndo watu ambao hawana maarifa au akili nyingi kwenye jamii ya watu. Mtu atatumia nguvu kuongea ili asikilizike kwa sababu ndo anajua ndo njia pekee ya kupata umakini wa watu kwake, tofauti na mtu mwingine ambaye kwake yeye kazi ndo inaongea. Sasa nataka nikupe sababu 7 nzuri za kwa nini kuzungumza kidogo na kusikiliza zaidi ni kitu kizuri sana ambacho unatakiwa uwe unakifanya mara kwa mara, kwa sababu kusikiliza zaidi na kusema kidogo kuna faida kubwa ambazo watu wengi wanazikosa. Faida ya kwanza ni kwamba unaweza ukapata maarifa zaidi ukiwa unasikiliza zaidi kuliko kuongea. Kama unavyofahamu, tunaishi kwenye dunia ambayo inatawaliwa na teknolojia pamoja na habari. Hivyo mtu kuwa na habari nyingi, maarifa zaidi, humfanya mtu huyo pia kuonekana ni tajiri, hata kama mtu huyo hana pesa nyingi za kumuonyesha kwamba yeye ni tajiri, ila kwa vile ana habari, ana hekima na ana maarifa, na hivyo hutokana na kusikiliza zaidi. Yaani unaweza ukawa unapata ushauri na vinaweza vikakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye. Maarifa ni mali, hivyo unatakiwa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kitu kingine kizuri ni kwamba hautafichua kitu ambacho utajutia baadaye. Ushawahi kuongea kitu ambacho baada hata dakika 5 ukaanza kukijutia, kwa nini nimeongea kile kitu? Kwa nini nimekisema kile kitu? Yeah, kwa sababu ulikuwa unataka kuongea zaidi kuliko kusikiliza zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa unasikiliza zaidi kuliko kuongea, basi pia utakuwa unajilinda, zile information zako pia utakuwa unazilinda, kwamba hutaongea kitu ambacho baadaye utakuja kukijutia. Kama unavyofahamu, watu wanapenda kutumia maneno kama silaha kumwadhibu mtu mwingine, hivyo watu wanaweza kutumia yale yale maneno ambayo wameongea na kukuadhibu baadaye. Hivyo usije kujutia baadaye, basi unashauriwa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba huyu mtu ambaye unamsikiliza atahisi kwamba anasikilizwa na mtu ambaye anaelewa anachokiongea, lakini pia unamjali kutokana na kwamba unasikiliza anachokisema. Hivyo kusikiliza zaidi kunamfanya hata yule mtu ambaye anaongea kujihisi kwamba anaongea kitu ambacho wewe una nini, unakielewa, lakini pia hautasema kitu chochote cha kijinga na baadaye kuonekana mpumbavu. Kuna baadhi ya vitu unaweza kukuta mtu anaongea akaonekana ni mpumbavu kwenye jamii ya watu kwa sababu tu anataka kuongea sana ili asikilizwe, anataka attention. Hivyo ni vibaya sana kuongea kitu ambacho mara nyingi baadaye kitakufanya uwe na picha mbaya kwenye jamii ya watu. Kwa hiyo unashauriwa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Unajua unaweza kuongea kitu ukakijutia baadaye, kwa nini nimekiongea kile kitu, na kisikufanye kuonekana mpumbavu. Lakini pia unaweza kuongea kitu kikakufanya ukaonekana mpumbavu na ukajutia baadaye. Kwa hivyo vitu vyote viwili inabidi uvizingatie. Faida zingine mbili ambazo unaweza ukazipata ukiwa unasikiliza zaidi kuliko kuongea ni kwamba unaweza ukapata habari za ndani, yani taarifa za ndani ambazo mara nyingi huwezi ukazipata kwa kuongea tu mara kwa mara. Unatakiwa usikilize ili hizo taarifa uzipate, kwa sababu ni taarifa ambazo zitakuwa zinatoka kwa watu wengine ambao ulikuwa hufahamu kama labda wanajua hivyo vitu. Kwa hiyo utakapokuwa unasikiliza zaidi kuliko kuongea, basi itakuwa ni rahisi kwa wewe kupata taarifa za kuongea mara kwa mara. Nyingine ni kwamba hata wewe ukianza kuongea utasikilizwa sana, kwa sababu wakati wao wanaongea ulikuwa unawasikiliza. Hivyo pia inawapa wao nafasi ya kukusikiliza wewe, kwa sababu wanaamini ya kwamba utakuwa unaweza labda kuwa na majibu sahihi, ama unaweza kuwa na mtazamo, fikra na maoni ambayo wao pia wanahitaji kuyasikia kutoka kwako. Hivyo ukisikiliza zaidi, watu pia wangependa kusikia kutoka kwako na watataka kusikia kutoka kwako.